Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kufahamu motor ya Carlos Rodriguez Sanchez Conga 1390 na jinsi inavyofanya kazi. Motor hii ni maarufu katika sekta ya kilimo na inahitaji matunzo ya mara kwa mara ili kuhakikisha inafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure wa motor. Angalia kama kuna sauti zisizokuwa za kawaida, uvujaji wa mafuta au joto kupita kiasi. Hii itakusaidia kutambua matatizo makubwa kabla ya kuanza ukarabati. Baada ya uchunguzi, hakikisha unapata vifaa vyote vinavyohitajika kwa ukarabati. Vifaa hivi vinajumuisha funguo za motor, screwdriver na mafuta ya motor. Ni muhimu kutumia vifaa vya ubora ili kuhakikisha ukarabati unakuwa na ufanisi. Hatua ya pili ni kuondoa motor kutoka kwenye mashine. Hii inajumuisha kufungua screws na bolts zinazoshikilia motor sehemu yake. Hakikisha unafuata mpangilio sahihi ili uweze kuiweka tena kwa urahisi baada ya ukarabati. Wakati wa kuondoa motor, angalia na uweke alama sehemu zote ili usisahau jinsi ya kuziunganisha tena. Hatua ya tatu ni kuangalia sehemu za ndani za motor. Paddle na brushes mara nyingi huweza kuharibika, hivyo ni muhimu kuangalia kama zina hitilafu. Ikiwa brushes zimevaa, unahitaji kuzibadilisha. Pia hakikisha kuangalia rotor na stator kwa uharibifu wowote. Ikiwa kuna uharibifu mkubwa, unaweza kuhitaji sehemu mpya. Hatua ya nne ni kusafisha sehemu zote za motor. Tumia brashi na mafuta ili kuondoa vumbi na uchafu. Safisha sehemu hizo kwa makini ili kuhakikisha motor inafanya kazi kwa ufanisi. Kumbuka, uchafu ndani ya motor unaweza kusababisha matatizo ya joto na utendaji. Hatua ya tano ni kukusanya motor tena. Anza kwa kuunganisha brushes na kuangalia kama ziko mahali salama. Kisha fanya umeme wa motor na uangalie kama inafanya kazi vizuri. Ni vizuri kufanya jaribio la kwanza kabla ya kuirudisha kwenye mashine. Hii itakupa nafasi ya kugundua matatizo yoyote mapema. Hatua ya mwisho ni kurejea motor kwenye mashine na kuifunga vizuri. Hakikisha umefunga screws zote na bolts kwa usahihi. Kisha, jaribu kuendesha mashine ili uhakikishe motor inafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa kila kitu kiko sawa, unaweza kukamilisha mchakato wa ukarabati. Kumbuka, gharama za ukarabati zinaweza kutofautiana kulingana na sehemu zinazohitajika na huduma zinazotolewa. Ni bora kupata huduma ya kuchukua motor nyumbani kwako ili kuokoa muda na juhudi. Kwa ujumla, ukarabati wa motor hii unaweza kugharimu kati ya shilingi 10,000 hadi 50,000 kulingana na hitilafu na sehemu zinazohitajika. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.